Tunaendelea kuangalia maisha baada ya wokovu. Kuna hatua ambazo tayari tumekwisha kuziona, na Jumamosi tuliangalia kwa nini wokovu ni wa muhimu kwenye maisha ya watu, kwenye maisha yetu. Kwa nini wokovu ni wa muhimu kwenye maisha yetu? Tukasema kwamba wokovu ni wa muhimu kwenye maisha yetu kwa sababu moja, unaleta amani kati yetu sisi na Mungu. Maana yake mtu asiyekuwa kwenye wokovu hana ushirika na Mungu. Kwa hiyo wokovu unatufanya sisi tuishi na amani, tuwe na amani na Mungu wetu. Lakini jambo la pili tukasema umuhimu wa wokovu unatupatia uhakika wa uzima wa milele. Tunakuwa na uhakika. Nje ya wokovu hakuna uhakika wa uzima wa milele. Lakini jambo la tatu tukasema wokovu kwa nini ni wa muhimu kwenye maisha yetu? Unatubadilishia maisha ya duniani na kutupatia maisha ya milele. Wokovu ndio unatubadilishia maisha ya hapa duniani na kutupatia maisha ya nini? Ya milele. Sema mambo matatu haya ni muhimu sana, yanazaliwa na wokovu. Tuliyaona Jumamosi. Na leo niombe kwamba baada ya wokovu kupokea kwenye maisha, kuna mambo matatu ya msingi tunapaswa kuyaishi mbele za Mungu. Mambo matatu ya msingi tunapaswa kuyaishi mbele za nani? Za Mungu. Na ninaomba leo tuangalie jambo moja. Tuangalie jambo moja kwamba mambo matatu ya msingi ambayo tunapaswa kuyaishi baada ya kuwa tumeingia kwenye wokovu. Jambo la kwanza ambalo tutaliona leo, na la pili tutaliona kesho, na la tatu tutaliona kesho kutwa. Jambo la kwanza, baada ya wokovu, kisha uruhusu wokovu kwenye maisha yako, ukaanza kusafiri kwenye maisha ya wokovu, mambo haya matatu ni ya muhimu sana, unaanza kuyaishi. Jambo la kwanza ni kuukuria wokovu. Mara baada ya mtu kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatua, jambo la msingi la kwanza linaloanza kutembea kwenye maisha yake ni ukuaji. Tulisema kwamba mtu anapoingia kwenye wokovu anahesabiwa kuwa mtoto, anazaliwa, anaitwa mtoto mchanga, anaanza malezi na makuzi. Kwa hiyo mara baada tu ya kupokea wokovu kwenye maisha yake, anaanza hatua za kuukuria wokovu. Nisomee Petro ya kwanza sura ya pili na mstari wa pili. Petro ya kwanza sura ya pili na mstari wa pili. Petro ya kwanza sura ya pili na mstari wa pili. Nisomee tuone kama linasemaje.
Neno la Mungu linasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
Kama watoto wachanga tuliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa,
yatamanini maziwa ya akili
yasiyogoshiwa,
yasiyoharibiwa, yasiyo na mchanganyiko, yasiyowekewa maji,
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo mpate kuukuria nini? Wokovu. Tuko pamoja? Yeah. Tupate kufanya nini? Kuukuria wokovu.
Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri eh? Biblia inaeleza kwamba baada tu ya maisha ya wokovu wewe unahesabiwa umezaliwa kwenye ulimwengu wa roho, ni mtoto wewe tayari, unaanza hatua za kukua. Maana yake usipopata chakula kinachokustahili unaweza kupata utapiamlo, ukuaji wako unaweza ukawa wa shida, kuna kufa nadhani. Maana mtoto usipopata matunzo na chakula si unakufa? Unaweza ukafa. Au unaweza ukala chakula yale yasiyofaa. Mtoto akichelewa kula huwa anakula mchanga. Usipoangalia anaweza akanya akayala mavi. Amaliza kunywa alafu akaanza kuyala. Wewe anahitaji malezi, anahitaji kusimamiwa. Na hapa niliwaonyesha, niliwaambia siku moja kanisani hapa kwamba kuna changamoto ya walezi wengi. Wala kuna changamoto ya walezi wengi. Ni kweli Wasukuma walisema mtoto wenye walezi wengi haumwi nini? Bisu. Lakini kwenye mambo ya kiroho kuna changamoto. Kwenye ukuaji wa kiroho kuna changamoto ukiwa na walezi wengi wa namna mbalimbali. Mara nyingi kuharibikiwa ni rahisi sana. Na hata unapoharibikiwa unakuwa hujui uliharibikia wapi. Maana una watu, yani ndoto moja ukiota leo unamwambia Masanyiwa, unamwambia Madoshi, unamwambia Festo, unamwambia Mlela, unamwambia nani, unamwambia nani. Yani ndoto hiyo hiyo unaenda kwa Masanyiwa unamwambia, unamweleza, unamsimulia, anakuambia tafsiri ya hiyo ndoto. Unaondoka tena, unaenda tena kwa mwalimu wepo, unamweleza, yani mimi jamani nimeota, nilikuwa nafukuzwa na jamaa lirefu kabisa, halafu baadaye nikafika mahali nikapaa, na yeye ukamweleza naye akakuambia, ukaona haijatosha, ukaamka tena ukaenda kwa mzee Mahushi, yani nimeota kabisa, yani nilikuwa kabisa tena maeneo kama ya kwako hapa wakati nini, yani unatoka tena unaenda sehemu nyingine. Hizi tafsiri zote unazozikusanya hizi zinaathiri maisha yako, kwa sababu hawatafanana, hawawezi kufanana, hawawezi kufanana hata kidogo. Kwa hiyo unapaswa pia, huwa tuna aina, hata kama ni maziwa ya mama, mtoto akiyakosa maziwa ya mama huwa tunamtengenezea aina moja ya maziwa ya kumpa. Hatuwezi tukawa tunanunua maziwa humu au ya kwenye yanayouzwa na watu. Tunachaguaga eneo moja, na kwa Kisukuma kabisa tunaenda kwenye familia ya ng'ombe, tunaomba, tunapewa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo mtoto anakuwa anakunywa maziwa ya huyo ng'ombe. Na wakati mwingine tuliangalia utofauti kati ya, tunaangalia umri wa mtoto na umri wa ndama, tunaulinganisha kwamba walau umri huu wa ndama na umri huu wa mtoto, haya maziwa yanaweza yakamfaa. Kwa hiyo maziwa yale yatakamuliwa na hayawezi kuchanganywa kitu chochote, kwa sababu yanamaliza kutoka pale yanaenda kutumiwa na mtoto. Utakuta ukuaji wa mtoto unaenda vizuri. Lakini kama utakuwa unanunua tu bora maziwa, mara anaharisha, mara anafanya nini, kunakuwa na vitu vingi vinavyomkabili katika mazingira. Kwa hiyo tunaambiwa baada tu ya wokovu watakatifu tunaanza maisha ya kukuria wokovu. Sisi kama watoto wachanga tunatamani kula. Tuna mtoto kula kwa shida, unakanyonyesha kwa ukalazimisha, nusu kana kunywa nusu hakanywi. Kila unapoenda kliniki unakuta kilo ziko vile vile, wakati mwingine zinashuka. Badala ya kupanda kwenda kwenye kijani kanashuka kwenda kwenye kijivu, mwisho kanataka kukaribia kwenye nyekundu, hakataki kula. Mwisho unaambiwa uwe unakalazimisha, unakuwa kama unakanywesha dawa. Kana kunywa mara moja baada ya siku mbili, maana choo kanaikusanya kwa muda mrefu. Mwisho unaanza kusema labda kana matatizo wapi, akali akashiba, mtoto akila akashiba huwa anashusha mzigo kila baada ya kunya. Akimaliza tu akishashiba anashusha unashikiwa tu kwa mashiba, anapopiga ile unataka nini? Anapocheua. Cha! Akishamaliza tu kucheua unasikia na kuchina anacheua. Ukishtuka na yeye anashtuka, anakata kwanza mzigo.
Baadaye tena ukiona umetulia anashusha tena krrrr. Ukishtuka naye anashtuka anakata. Maana yake mtoto anakula anashiba, maendeleo yake yakoje? Yako vizuri, ukuaji. Kwa baada ya wewe kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa nuru, yaani unakuwa chini ya utawala mpya wa Mungu. Hivyo sasa unapaswa uishi sasa kwenye huo utawala, unaachana na ule utawala wa kwanza ambao uliuishi mara ya kwanza. Kwa hiyo unaanza kuishi kwenye huo utawala mpya. Uliishi kwenye huo utawala miaka mingi, lakini sasa unaanza utawala mpya na unataka sasa kukaa na kuona yale yanayoonyeshwa na yanayokuhusu yakupasayo kuyafanya katika mazingira haya mapya. Hatua hizo unapoendelea kujifunza mambo ya utawala mpya kwenye ulimwengu mpya, kutoka gizani kwenda nuruni, maana yake hayo ndiyo maisha ya kukulia nini? Wokovu. Kwa hiyo ni lazima kuyajua mapenzi ya Mungu na uzidi kujua zaidi upana upendo wa Mungu umekaaje. Lazima ufahamu upendo wa nani? Wa Mungu kwako umekaaje. Mungu anakuwazia nini? Nguvu zake zikoje? Bwana asifiwe. Mungu amekukusudia nini? Na ndio maana mtoto kadiri anavyozidi kuhudumiwa na mama ndivyo mtoto anavyomfahamu mama. Baada ya muda tu mfupi anakariri harufu ya mama yake. Kwa hiyo akibebwa tu na mama anajua nimebebwa na mama, na unaona anaanza na kuhitaji kunyonya. Akibebwa na mtu mwingine anashtuka. Na hapa wakati mwingine huwa nawaambia watu kwamba kwenye majira ya mtoto mwanzoni unapoanza kuishi naye, huwa kuna sababu ya kumtajia mtoto majina ya watu wa kumbeba. Mola yasema haleluya. Kwa ajili ya usalama wa nani? Wa mtoto. Huwa kuna sababu. Unapokuwa unambeba mtoto unamtajia baadhi ya majina ya watu wenye kumbeba. Umeelewa? Wewe unakuta mtoto kadi wewe unahisi ni kama kambumbumbu, akaelewi chochote, akafahamu chochote, kanasikia, anakuelewa na anafahamu kila kitu unachomwambia. Baada ya muda ndo unamkuta huyo mtoto ana watu wachache wa kumbeba, hawezi kuibiwa ovyo ovyo. Yaani ukimshika tu mtu tofauti na yeye anavyojua kwenye akili yake, mwano mpaka wewe mwenyewe unayembeba unashtuka. Haya bwana. Lakini unakuta mtoto anaelelewa tu kisukuma yule wa kulelewa tu kwa nani, yeyote anabeba na unapeleka mpaka utachoka kubeba unarudisha. Mimi nilizaa katoto ka hivyo. Tukakalea kimbumbumbu kakubeba tu. Siku moja kakabebwa na mtu bila sisi kujua. Mama yake ameingia ndani na mimi nilikuwa na shughuli zangu sehemu nafanya. Akapita mtoto wa kwa jirani. Mama yuko ndani, katoto kako pale nje kanacheza. Kalivyoitwa tu katoto kakakubali, kakabebwa na kubebwa mgongoni. Shwe, kafika mgongoni kakapiga na usingizi. Shwe. Sasa binti huyo akaondoka na katoto. Mama anatoka nje haoni mtoto. Akanitafuta niliko kwamba labda nimemchukua mtoto. Nikamwambia mimi sijachukua mtoto, mimi nimetoka nimemwacha na mtoto. Wewe mimi nimekuacha na mtoto hapa nikatoka. Angalia ndani hamna. Angalia wapi hamna, ita hamna. Nenda kwa jirani pale ambapo binti anaishi. Unaona ndio eneo ambalo tulikuwa tunajua pengine anaweza kwenda, wanasema hatujamuona sisi mtoto. Ilikuwa kama mambo. Wakachemka, sio kuchimbika tena. Wakachemka. Piga ulizo huko na hata kipindi hicho kulikuwa na kawimbi ka watoto kupotea na wanawake kukatwa baadhi ya viungo kipindi hicho. Na wakati anapotea muda mfupi tu, yani kwa kama siku kama sio wiki, ni siku kama 5 tu hivi, alikuwa amemaliza kukatwa binti wa form 3. Unaona?
Akasema mama chonte tayari tumeshamezwa hapa. Lakini bado eneo tulilokuwa tunaishi lilikuwa ni eneo ambalo yani ushirikina wao ni kitu tu cha kawaida. Yani kama fashion ya mjini kusuka yebo yebo, sijui sasamuka, sijui nini, yani vitu tu ya kawaida. Yani sio issue ya kuwaza kwamba eti nalo ni jambo la kushtuka. Hamna. Yani ni kitu tu cha kawaida kwao. Na hata watoto shuleni wanabishana. Wanabishana. Unaona? Wanaweza wakawa wanapeana na appointment za namna watakavyoenda kule wanakokwenda kukutana wale wanaokutanaga bila shida. Sasa tukahisi kwamba pengine labda kama sio wezi sasa wale wa watoto, basi jamaa wametuwai hao, wamebeba mtoto wetu, tufanyeje? Mtoto huyo, malezi ya mtoto. Kuna wakati unaposhindwa kumlea mtoto kwenye mazingira mengine, mtoto anaondoka, anabebwa, anaenda. Hata kwenye haya maisha mtu anaokoka siku mbili, baada ya muda mfupi akikosa mtu wa kumsimamia, unamsikia tena yuko TAG. Hajakaa vizuri, unamsikia yuko si wapi wapi huko. Kwa nini? Unakuta mtoto hana mlezi anayekaa karibu na yeye kuhakikisha kwamba anakaa eneo moja, anahudumiwa, anakula, anaishi kwenye mazingira yanayowezekana kwako. Kwa hiyo kuna madhara ya kulelewa na watu wengi, maana kila mtu ana tabia yake. Utalikuta litoto lina tabia za kila namna za ajabu ajabu, na mara nyingi huwa hawawezi kufanya vizuri kwenye mazingira yake. Kwa hiyo hapa yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, maziwa yenye akili, maziwa ambayo yanatolewa na mtu mmoja watakatifu. Na watakatifu, chakula chetu tunacholishwa hapa ni neno la nani? La Mungu. Hatuhitaji kulishwa vitu vingine nje ya neno la Mungu. Hicho ndicho chakula ambacho mtoto anapaswa kula, anapaswa kushiba, ili uyajue mapenzi na makusudi ya nani? Ya Mungu. Watakatifu, ni muhimu mtoto kufunuliwa kumjua Mungu. Macho yako yafumbuliwe, moyo wako utiwe nuru, ujue tumaini, ujue tumaini na ujue namna gani Mungu anatufundisha kuishi pamoja na yeye katika maisha haya ya kawaida. Ujue namna ambavyo unaweza ukaishi. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, si ndio? Katika zaburi, kuimba, kusifu, kuhubiri, kuzungumza katika mazingira ya ushirika na umoja. Haya mambo yanatengenezwa kwa kupitia neno la nani? La Mungu. Naomba mtu mmoja anisomee Waebrania 1 mstari wa 13 na wa 14. Waebrania inasemaje? Waebrania 1 mstari wa 13 na 14.
Neno la Mungu linasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Yes. Kwa hiyo kuna namna tunavyohudumiwa. Ndio maana kuna sehemu nyingine Biblia inaonyesha kwamba Mungu hutupatia malaika wanahudumu pamoja na sisi, wakitulinda, wakitutunza na kutusimamia kwenye mambo ambayo yanavyokuwa kama watoto tunaoukulia wokovu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 unasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo mimi nami,
Kwa sababu hiyo mimi nami,
tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu, na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
ndiyo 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 Ndiyo.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Ndiyo Kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Mulijue tumaini la mwito. Jua mama yako anayekunyonyesha ni nani, ana uwezo wa kukupatia mahitaji yako, ana uwezo wa kujibu maswali yako yote, Na hii huwa ninawaambia wazazi kwamba tengeneza mazingira yanayoonyesha kuwa una uwezo wa kujibu maswali ya mtoto wako bila kuhofu wala kupata shida, ili mwanao anapokuwa na maswali asiwaulize watu wengine, aje akuulize wewe mzazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana nakwambia hivi, mama hajasoma hata shule, hata darasa la pili hakuingia, lakini anamsimamia mwanae kuandika homework anayesoma medium school. Sio, unanielewa? Kwa nini? Mtoto anaamini mama anayajua haya. Mola yasema anajua kabisa mama anajua haya, mama anayajua haya. Maana ndiye aliyenifundisha kuita baba, ndiye aliyeniambia huyo ni dada, ndiye aliyeniambia huyo ni uncle, ndiye aliyeniambia huyo ni auntie, huyo ndiye anajua kila kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hata ukigeuza daftari ukayageuza maandishi, mtoto anakuambia mama umegeuza. Nawekaje sasa? Unayaweka unavyotaka bila wasiwasi, hana mashaka kama haujui chochote. Atakuja kufahamu baadaye, alishawekewa msingi wa kuishi kwenye mazingira yanayowezekana. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Nisomee mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho,
ndio ndio, ya mapenzi yake katika hekima na ufahamu wa roho. Watakatifu, sisi ambao tunafanya kazi tuliisha kuwa kutoka kwenye uchanga wa kiroho, tuna kazi ya kuhakikisha wale wanaookoka wenye wokovu wapya, tunafanya jukumu la kuwaombea ili wajue siri, wajue mamlaka, wajue tumaini, wajue neema inayopatikana katika nani? Kristo Yesu. Tuna wajibu. Badala yake sisi huwa tunawafukuza. Umeelewa? Kakija ka mtu kuokoka, ka binti ka mama ka mwanamke kazuri, sisi tunakimbilia kwenda kuwahi pale kwamba huyu lazima huyu. Yaani badala ya kulelewa vile alivyoviacha kule ndo anakuja kuvikuta wapi? Kanisani. Ndo anaanza kufukuziwa. Mara huyu mzee wa kanisa wa kwanza anaweza kufika, basi hongera sana zini nini, uko vizuri, Mungu alikuumba, si kwa Jumatatu, si kwa Juma ngapi. Mtu anajieleza sasa, anaanza kushangaa kwamba mbona maneno ya hawa watu hayafanani fanani kwa hapo. Hajakaa vizuri, anakuja na mtu mwingine. Unanielewa hapo? Mchungaji naye akiona wazee wamewahi sana, spidi zinataka kuwa kali, mchungaji anampangia ratiba ya kumuona ofisini. Wazazi kama kuna mmoja aliwahi kuja ofisini siku moja akasema kwamba naona nimeshindwa. Kwa nini umeshindwa? Sioni tofauti ya kule nilikotoka na nilikokuja. Kwa sababu nilikotoka nimeacha haya niliyoyakimbia, ndio nakuta kukutana nayo wapi? Kanisa. Kwa hiyo sioni tofauti. Mimi nilitamani nije nipate pumziko nikijua ya kwamba nitakutana na watu wenye tabia tofauti pengine na zile ambazo mimi natamani. Nikamwambia ni kweli, kama unavyosema ulivyokuja, hao uliowaacha huko kuna wengine pia walishahamia wapi? Kanisani, na hatuna namna ya kuwaondoa. Mungu ndiye anajua, lakini pia wapo kutuimarisha sisi tunaoishi kwa ukamilifu wa nani? Wa Mungu. Bila wao sisi ukamilifu wetu haupo. Kwa hiyo wapo kutukamilisha sisi. Kwa kadiri unavyopigana nao mchana na usiku, ndivyo unavyozidi kujiimarisha na kujitengeneza upya katika imani juu ya Mungu. Isipokuwa nitakuonyesha baadhi ya watu waliofanya vizuri na wanaoendelea vizuri, ili upate eneo ambalo litakutia nini? Moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilienda mahali kuhubiri, nilipofika pale nikakutana kwenye mida ya ushauri Mara nyingi mimi nilishaacha, sasa hivi nikienda mahali huwa sitoi wito wa watu kuniona kushauri, sitoi. Maana niliona nitaleta kesi zinazowezekana kuwepo. Unakutana na watu wanamlalamikia mchungaji mambo ya kipuzi. Wanawalalamikia viongozi mambo ya kipuzi. Kuta analalamikiwa labda mwenyekiti wa idara mambo ya kipuzi ya kijinga. Sasa mpaka unajiuliza ujibuje sasa. Yaani kuna maswali mengine unaulizwa ukiyajibu maana yako unakuwa umemhukumu kabisa. Kama ni mchungaji umemaliza, kama ni mwenyekiti wa idara unakuwa umemhukumu, yaani umemmaliza kabisa. Akitoka pale huyu mtu kama ana kundi kubwa akilipelekea majibu hayo anakuwa ameingia kwenye ngoma ambayo sio wenyewe. Nikasema hapa hamna shida, nikienda kuhubiri nisikilize wakati ninahubiri, nikishamaliza usinitafute. Kama una shida subiri tena kipindi cha kesho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinahitajika kuwepo katika maisha. Tunahitaji kuukuria wokovu kwa kujifunza kujua mapenzi na matakwa ya Mungu jinsi yalivyo. Nisomee Mithali mbili. Mithali 2:1-5 nadhani. Hebu soma hapo. Mithali 2:1-3.
Neno la Mungu linasema, mwanangu,
mwanangu,
kama ukiyakubali maneno yangu,
kama utayakubali maneno yangu,
na kuyaweka akiba maagizo yangu,
halafu na kuyaweka akiba maagizo yangu,
hata ukatega sikio lako kusikia,
halafu ukatega sikio lako kusikia,
ukauelekeza moyo wako upate kufahamu,
ukaufanya moyo wako ukubali kujifunza kwenye neno la Mungu.
Naam.
Naam.
Ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, Ukiutafuta kama fedha, na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana, na kupata kumjua Mungu.
ndio. ndio, ndio, ndio,
Amen.
Yaani kama unavyohangaika kutafuta chakula, unavyohangaika kutafuta pesa, unavyohangaika kujitafutia rasilimali, ndivyo ambavyo pia unapaswa kuhangaika kuhakikisha kwamba unayapata maarifa ya Mungu, unapata mapenzi ya Mungu, unapata vitu ambavyo Mungu anavihitaji kwenye maisha yako, ndipo unapata nafasi nzuri ya kumcha na kumwabudu nani? Mungu. Bwana asifiwe. Maana yake usiifanye hatua hiyo kuwa ya ziada, lakini uifanye kuwa sehemu ya muhimu kwenye maisha yako na kuhakikisha kwamba unaiombea kwa nguvu zote. Kwa maana yake ni jitihada. Mola yasema. Yaani sio lere mama lere mama ukuaji wa kwenye wokovu. Hapana. Unahitaji kuweka jitihada, kama jitihada unazozitumia za kutafuta pesa, kama jitihada unazozitumia za kulima, kama jitihada unazozitumia kwa mambo mengine, ndivyo ambavyo unapaswa pia kufanya jitihada hizo hizo katika mambo haya yanayotakiwa kuwepo hapa. Yoshua anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na nini na usiku. Bwana asifiwe. Lakini Zaburi ya kwanza inasema, inawakataza, inaonyesha. Zaburi ya kwanza pale mstari ule wa kwanza na kuendelea, inakataa, inatuonyesha sisi, heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wanani, la wasio haki, asiyekaa barazani pa wenye nini, pa wenye mizaha. Unachagua maeneo ya msingi ya kuishi kama mtoto wa Mungu unayepaswa kuwa. Na haya ndiyo mambo ambayo huwa tunawaambia watu, usikubali kukaa na nani. Hata kama mtoto anaenda shule unamwambia usikubali watu wakikwambia hivi na hivi, kataa. Wakikwambia hivi na hivi, kataa. Ndivyo neno linavyotueleza hapa. Heri amebarikiwa ukubali kujifunza neno la Mungu kwenye maisha yako, ili utengeneze tabia, utengeneze tumaini, utengeneze macho ya kuyaona mambo ya kimungu, lakini pia umruhusu Roho Mtakatifu akusimamie kukaa, kuishi, kutembea ukiwa kwenye mamlaka na ulinzi na malezi. Baba Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu wakisimama kama wazazi na walezi wa maisha yako. Hapo ndipo utaweza kufaulu kuishi na watu wengine mbalimbali wanaokufuata wenye tabia mbalimbali. Wewe ukijua ya kwamba tabia zako unaziakisi kuzitoa kwa Mungu, na wao tabia zao wanaakisi kutoa maeneo yao mengine, ni rahisi kuwavuta watu kuja kwa Bwana, Kwa nini? Una vitu vya kimungu ndani yako. Watakatifu, hatupaswi kudumaa, hatupaswi kuugua kwashakoo, hatupaswi kufikia hatua ya kukosa lishe. Tunapaswa kukua makuzi mazuri yanayovutia, yanayowaleta watu wengine kutamani katika muda unaopaswa kuwepo. Watakatifu, moja ya jambo la msingi kati ya mambo matatu ya msingi ni kuhakikisha kwamba unakubali kuukuria nini? Wokovu. Bwana asifiwe sana. Ruhusu maisha yako kue. Na ndio maana unapokuja asubuhi hii, usione hii asubuhi kuwa kama eneo ambalo unapata hasara. Hebu liruhusu eneo hili liwe sehemu ya matokeo yako. Bwana asifiwe. Na watakatifu, kwenye haya maisha ya ukuaji hayana muda. Ukamilifu wake ni pale Bwana anapokuita. Malayaseva. Ukamilifu wake ni pale unapofanya nini? Unapoitwa. Ndipo unafikia ukamilifu wa ukuaji katika mambo ya rohoni. Watakatifu, tutaombea kazi zetu. Tuna wagonjwa bado kwenye familia zetu, tutawaombea. Lakini pia tutaendelea kuombea watoto na familia zetu na mengine ambayo tunayaona ni muhimu katika maisha yetu, kumwambia Bwana apate kututendea kwenye maisha yetu. Tusimame na tufike mbele za Mungu kwa maombi. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu akuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru sana kwa kutupa neema asubuhi hii ya leo na Jumatatu ya leo mbele za macho yako, kukuomba, kukuhitaji, kukualika katikati ya maisha yetu. Asante kwa vile unavyoendelea kutufundisha kwamba tunapaswa kuukuria wokovu, kuishi kwa kuyajua mapenzi, matakwa na matamanio yako kupitia neno lako la uzima, ili tuwe na tumaini machoni pako, macho ya rohoni, mioyo iliyokutegemea na kukutazama wewe, nuru yako ikawe ndani ya maisha yetu, tukafanye yale ambayo Mungu unayakusudia kuyatenda, tuzitambue na kuzijua nguvu zako, mapenzi yako, uwezo wako na namna mbalimbali ambayo Mungu unaweza kuifanya miongoni mwa maisha yetu, tukiwa na bidii katika kulisoma neno lako la uzima ambalo ni sehemu ya chakula cha makuzi katikati ya maisha yetu kwa nyakati na vipindi vyote. Bwana Yesu, tunawaombea wagonjwa katika nyumba zao, wengine wako mahospitali, wanahitaji kuponywa kwa damu yako ya thamani. Nenda ukawahudumie Bwana, ponya mishipa, ponya mifupa, ponya nyama, akili na kila aina ya vimelea walivyo navyo. Tunawaombea wafugaji, wafanyabiashara na shughuli mbalimbali walio na ajira. Bwana, ukasimame kwa wema na kwa uponyaji, ukajidhihirishe katika nguvu na mamlaka ya kimungu. Usipungue wewe kama Mungu kwao. Nasi tunakuhitaji sana kwa namna ya kipekee, nasi tunakuhitaji mno kwa nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu, ukatembee na ukakae pamoja na sisi katika maisha haya, nasi tukayaone yale yanayokusudiwa kuyaona, nasi tukayaone yale yanayotarajiwa kuonekana. Tunalitukuza jina lako na kuliheshimu. Tunakutamani Mungu wa Israeli na Mungu wa baba yetu, ukaonekane miongoni na maisha yetu Bwana. Kaponye na kuinua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai. Roho na nguvu za magonjwa tunazizuia na kuziharibu. Tunatamani kuona upendo wako, tunatamani kuona nguvu zako, tunatamani kuona mapenzi na mamlaka yako katikati ya maisha yetu. Bwana, ukajifunue na kujidhihirisha.
Tunaomba machoni pako Bwana, nenda ukasimame na ukaonekane katikati yetu ukituhudumia. Ponya mifugo, nenda ukajiinue juu ya wafugaji wa kuku, wafugaji wa nguruwe, wafugaji wa ng'ombe, wafugaji wa mbuzi na ufugaji mwingine wanaofanya kwa ajili ya manufaa na shughuli zao. Tubariki Bwana tunapotembea, tubariki tunapokwenda mashambani, tubariki tunapotembea kwenye biashara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninatamani kufahamu makusudio na matamanio yako katikati yetu. Wewe ni Mungu nyakati na vipindi vyote. Hakuna muda ambao Bwana sisi tunaweza tukapungukiwa, bali neema yako Mungu itaendelea kusimama na kuonekana. Ninakualika Roho Mtakatifu na Bwana ukajidhihirishe na kujifunua, tukayaone yanayokusudiwa katikati ya mioyo na maisha yetu. Bwana, nenda ututendee kadiri tunavyohitaji. Tunawaombea watoto, tunaombea familia, tunaombea ndoa, tunaombea huduma za kifamilia zinazofanyika kwa jina la Yesu Kristo. Nenda Mungu kaweke mazingira mazuri, usalama na upendo mkubwa ukaonekane katikati yao. Tunaliombea kanisa lako katika shughuli zake na miradi mbalimbali wanayoitenda, ili Mungu kajifunue na kujidhihirisha. Ninakualika Roho Mtakatifu katembee na kuonekana, ukasimame na kukaa katikati ya maisha yao kwa namna ya nguvu na ya namna ya kipekee ambayo Bwana unaweza kuitenda na kuionyesha. Tunakualika na kukukaribisha ya kwamba Bwana utaendelea kuonekana na kusimama katikati ya maisha yetu. Asante kwa kuwa tunakupenda, asante kwa vile tunakujua, asante kwa vile unatutembelea na kutufahamu. Ninakualika Roho Mtakatifu na kukuita ukapate kuwa pamoja na sisi katika maisha haya. Baba, tunakualika, tunakuita upate kutubariki na kututukuza, wewe ukaendelea kuonekana miongoni na maishani mwetu. Asante kwa wema wako, uwe nasi siku nzima ya leo, ukitutembelea, ukitulinda na kutusimamia, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Niwakaribishe kwa ajili ya kumtolea Mungu wetu sadaka, na karibuni kwa ajili ya kesho.